Ya, kuna hawa mademu wanasema eti hawataolewa na majamaa maskini ili hali hata yeye ana kitu kwa mfuko. Hao mademu huwa wanabeba watu aje? Sababu kama unataka kuolewa na tajiri, hakikisha hata wewe ni tajiri, ama hutakuja mikono tupu. Sababu si unaniambia ati unataka nikuoe sababu nikiwa na gari, ama nikuoe nikiwa na kazi. Kazi mzuri inaleta pesa mzuri. Wakati gari yenye unaniambia mzee mwenye ako na hiyo gari unasema unataka Range Rover, na wazee wa Range Rover wako na over 40 years na mimi niko na 20 something, na unaona ninafaa kuwa nayo. Sababu gani nikuwe nayo? Unanilinganisha na huyo mzee mwenye amekuwa kwa muda mrefu na kuna miaka mingi kama babangu, alafu mimi ni mtoto wake na unataka nikuwe kama yeye ndio nikuoe. Wakati wewe hata kwenu kulala unasongewa na watoto wenu, ama kakitanda kako kanakaa kwa buzi, alafu kwangu unataka ukikuja ukute kila kitu iko sawa, na niuliza kama niko na wifi, eh? Na kwenu hata 4G haijafika. Wifi ulisikia wapi hiyo wifi? Ndio ukuje uniulize. Watu wengine wanapenda kusubua. Unakuja unaniambia eti jirani alijengewa nyumba. Ati na mimi sijakujengea. Kama ungetaka kuenda kwa jirani ama unataka kukaa maisha ya jirani, enda kwa jirani, ukae huko kwa jirani, sababu mimi niko na maisha yangu na jirani ako na maisha yake. Pia unasikia mwingine anakuja anakuambia eti jirani anapeleka bibi yake ama girlfriend yake huko Marekani, hizo nchi za nje, ndio wakafurahi. Mimi unaniambia eti nikupeleke Dubai, wakati hata jioni hatujui tutakula nini. Hiyo unafikiria nini? Ah,